Kila mwanadamu na title alionayo lazima atapita kwenye vipindi vikubwa viwili vya kimaisha, kipindi cha mema na kipindi cha mabaya. Kila mwanadamu, na ni vile tu kuna wengine hawasimulii wanapopita kwenye mabaya, lakini kuna mtu uko hapa, ukipita kwenye mabaya mtaa mzima wanajua, mtaa mzima wanajua. Na leo nataka nikusaidie, si kila mtu utakayemshirikisha matatizo yako au changamoto ulionayo ataibeba kwa uaminifu. Wengine watakutia moyo, lakini wakitoka hapo, moja, watakudharau, lakini pia wataenda kukutangaza. Na ndio maana shida yako ni ya kwako na Mungu, na mahali salama pa kwenda kujielezea jinsi unavyojisikia kutokana na mahali unakopita ni kwenye madhabahu, ndio mahali salama. Ukishapiga maombi na kumweleza Mungu mahali unakopita na jinsi unavyojisikia, jitahidi kutokuonyesha kama una matatizo. Si kila mtu atakubeba, wengine watakucheka, wengine wataenda kukutangaza, wengine watakudharau. Hata kama hauna hela ya kula, uko kazini na wenzako wanakwambia twende kwa ajili ya lunch, waambie nina mfungo wa siku 40. Nani atajua kama huna hela? Watasema leo yuko kwenye maombi, kumbe mwenzako na mimi mfukoni hakusomi. Wakiona unatembea kwa miguu huna hela ya daladala, waambie Dr. Janabi alinishauri nifanye mazoezi ya viungo, nitembee tembee. Nani atajua huna hela? Ukiona huna mafuta ya kupaka kama ya kwao, paka hata mafuta ya kupikia. Si madamu uso unang'aa, nani atajua umepaka mafuta ya kupikia? Shida yako iwe ya kwako na Mungu. Usipende kuanika mambo yako kwa kila mtu. Si kila mtu ana kifua, wengine mafriji yao hayagandishagi.